Power! Nur Jezan power! Ngoja kidogo. Majina naitwa Abu Muhsin, nafikiri watu wote wanielewa hapa. Mi nataka kuuliza swali hili, DTB iko juu ya koti ama koti iko juu ya DTB? Mama Nur Jezani hawezi kuchoka, she's a fearless iron lady, atapigana na nyinyi mpaka dakika ya mwisho. Tarehe 2 tuko katika uga namba 8 kama kawaida, na tutapigana juu chini, na Mama Nur Jezani hawezi kuchoka kupigana na madhalim kama hawa, na sisi tutakuwa nyuma yake kama kawaida, na naomba insha Allah Allah atatuokolea katika mambo haya. Vile ilivyokwenda hii kesi yatutia huku akitoa huku, acheza gemu za ping pong leo kesho. Sasa mimi nataka kujua CJ Koome yuko juu ya DTB ama yeye yuko chini ya DTB? Hayo ndio nataka kuyajua na kuomba Honorable CJ, twakuomba hii kesi isikizwe tarehe 2, maana in contempt of court, na sasa imekuwa contempt again. Kwa nini chezewe hivi? You are being called for a contempt, alafu uje tena u contempt again. What is going on? We need a warrant of arrest hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kulingana na matokeo ya koti leo, jina langu ni Abdullah Bakor. Nur Jazan, she's my cousin sister. Matokeo ya koti leo tarehe 11 ilikuwa kwamba Diamond Trust manager hakuja wala wakili wake hakuja wala hakuna mtu represent yoyote katika benki waliokuja. Kwa hivyo imeonelea kwamba apewe summons mpaka tarehe 2 mwezi wa 12 ndio aje. Kama hakuja hapo, koti itaamua itafanya nini.
Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya. Mimi nataka nizungumze hivi. Amani ni mama wa haki. Katika taifa kuwa na amani na lazima kuwe na haki. Hii kesi leo meneja wa DTB hakuweza kufika mahakamani, na si leo, hiyo imekuwa ni desturi yao. Lakini nataka niulize hivi, kati ya serikali, kati ya vyombo vya serikali, mahakama na DTB, ni nani ambaye ana uwezo mkubwa ndani ya nchi yetu? Kama DTB wao wanataka sisi wananchi ili sisi tuwekeze katika benki yao, na wanataka kuwa na stakabadhi na wawe na vibali vya serikali. Leo wanavunja amri na kudharau mahakama. Kila wakiitwa hawataki kuja mahakamani, kila wakiitwa hawataki kuja mahakamani. Nataka nizungumze na Wakenya wote, hawa DTB waangaliwe, waangaliwe. Kwa nini Nur Jaizan wamdhulumu? Kama wao kweli wanamdai marehemu Anwar Bayusuf ile loan, walete stakabadhi kotini. Mbona hakuna stakabadhi? Na wakiitwa hawaji. Lakini waliweza kumfuata yule auctioneer, wakampa zile document, ile nyumba ikawekwa kwenye gazeti. Hii ni nchi na nchi na serikali. Kwa nini wanatumia mabavu? Kwa nini kuna watu ni makatels wanamdhalilisha Nur Jaizan, na Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo? Tunasema hivi sisi wanaharakati, tunaomba mahakama tarehe 2 Disemba wachukue hatua kali. Hatutokubali mahakama idharauliwe na DTB. Hata kama DTB kuna sijui makatels kuna nani, hii ni nchi na nchi na sheria. Kwa hiyo tunaomba mahakama tarehe 2 Disemba hii kesi waimalize. Ikiwa meneja wa DTB ameitwa kotini na atadharau tena mahakama, basi achukuliwe hatua kali. Wangapi wamechukuliwa hatua? Ni watu wangapi wamechukuliwa hatua? Kwa hiyo tunataka haki kwa huyu Nur Jaizan, ni mama mjane na ni Mkenya mzalendo. Tunaomba mahakama na tunamwambia Chief Justice Mama Martha Koome aliingililie hili jambo. Hatuwezi kubali dhulma iendelee. Nur Jaizan power! Nur Jaizan power!
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na tunaona wafuasi wote wa Mama Nur Jaizan leo walikuwa wamejitokeza kwa furaha, lakini tunaona kidogo hayakuenda vile alivyopangwa, lakini yote tunamwachia Mwenyezi Mungu na kuwaomba judiciary, tafadhali muweze kufanya kazi na vile vyombo vya dola vingine. Upande wa kule serikalini tunajua kuna upande wa kina DCI kwa uchunguzi, kuna upande wa polisi. Tafadhali tunawaomba muungane ili muweze kufanya hili jambo liwe rahisi. Kwa vile hawajatokea siku ya leo, sisi tunajua sheria ambayo inafuatwa ifuatwe hivi sasa ni wao wapewe summon Alafu wajieleze. Hata kama ni warrant of arrest pia ikitoka itakuwa ni bora zaidi. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima na taadhima, judiciary pamoja na vile vyombo vingine vya dola vishikane ili tuendeleze ili gurudumu, ili haya maneno yaweze kuisha. Tunawaomba kwa heshima na taadhima.
Kwa majina naitwa Faisal Sharif, hapa Mombasa wananiita Feruto. Ujumbe wangu nitarudi tena kumuomba, kumnyenyekea Rais wa Jamhuri ya Kenya Bwana Dr. William Samoei Ruto. Tusifanye hivyo, lakini tumekuta Mombasa hapa kina mama hawajalishwi na viongozi wowote hapa. Ngaa tungepata viongozi wetu kama governor ama women rep ama nino mbunge ama ma MCA wasimame pamoja na huu mama, lakini sasa kila tunawafuata hawataki kusimama na huu mama. Ndio pale twarudi twakuomba tena, Mheshimiwa Rais, kumbuka tukufanyia kazi kutoka tukiwa Jubilee mpaka tukua UDA, tukahakikisha rais wa Kenya ni wewe Dr. William Samoei Ruto. Na kuomba, sikia sauti ya Feruto, sikia sauti ya kina mama wa Mombasa, ili kusudi umama apate haki yake, kwa sababu sio vizuri twaletwa kotini mara tuambiwa hakuna kesi. Kwa machache nasema shukrani.
Kwa majina naitwa Ustadh Jumaan Muhammad. Twasikitika leo kwamba tumefika katika koti tulioambiwa tufike, na jambo la masikitiko ni kwamba koti imeahirisha kesi hii mpaka tarehe 2 Disemba kwa kisingizio kwamba hawa watu wa Diamond Trust hawajafika. Lakini sisi tuwauliza jambo, je, ikiwa hawafiki ni procedure gani itachukuliwa? Lakini kwa bahati nzuri wakili wetu akasema kwamba procedure iliyochukuliwa sasa ni waandikiwe summons, na hiyo tarehe 2 wasipofika tena Disemba tarehe 2 iandikwe warrant of arrest. Kwa hiyo twamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie huyu mama kwa hali aliyonayo hivi sasa. Sisi vita vyetu ni huyu mama apate haki. Sina mengi ya kusema isipokuwa twamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.